Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile itoshe kusema kwamba kimenuka huko, kwa sababu Aliyah baada ya jana kuweza kuona Zuchu ameweza kuposti picha ile na kuweza kupewa comments nyingi zaidi, lakini pia vile vile wanafamilia kuweza kumsupport na kumwambia yeye ndiye mke wa Diamond, kwa maana ya Zuchu ni mke wa Diamond. Aliyah akaona isiwe kesi, lakini nakupa tetesi ni kwamba Aliyah hivi sasa anakaribia kujifungua, na inaelezwa ujauzito huo aliweza kubeba ujauzito wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, na hivyo kwa sasa yupo mkoani Arusha ambako ndiko nyumbani kwa wazazi wake. Kwa hivyo ameenda huko kwa ajili ya kujisikilizia. Sasa kama ambavyo unaona pichani, nimezungushia hapo kidude hicho ambacho kinakuonesha kabisa Aliyah aliweza kuposti status WhatsApp akisema kwamba yeye ndiye mke wa Diamond. Kwa hivyo bado anaamini kwamba yeye ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, ikiwa inaelezwa kwamba tayari anajisikilizia kuweza kujifungua. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava inaonyesha bado ana mapenzi ya dhati na Zuchu, na hivyo kamwe jambo hili haliwezi kubadilika wala hakuna mtu akuweza kulibadilisha kwa namna moja ama nyingine. Mambo ndo kwanza yanazidi kuwa mengi sana. Kiukweli naweza nikasema huu mtafutano ni mtafutano mzito, kwa sababu Zuchu tayari inaonekana na yeye amekwisha zama kwenye huba zito, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava hana namna yoyote ile ya kuweza kuescape katika penzi la Zuchu, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema mambo yamezidi kuwa mengi, lakini mahaba ambayo anapewa Diamond kiukweli watu wanakwambia ni ngumu sana kuweza kutoka pale, kwa sababu kila kitu anapewa, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava inaonekana hana namna ya kuweza kukimbia huba hilo. Juma Lokole anakwambia kuna mahali ukiingia basi ni ngumu sana kutoka. Anakwambia hatimaye Kigoma imeweza kumezwa au imeweza kuteketezwa na Zanzibar. Jamani, Zanzibar sijui kuna madawa gani huko, lakini wanakueleza kwamba ni marashi ya karafuu ambayo yameweza kumchanganya nguli wa muziki wa Bongo Flava. Sasa comments mbalimbali za wadau zimekuwa zikijaribu kuweza kuhoji kwamba je, sasa itakuwaje kama Aliyah mwenyewe kagoma kukubali? Awali tunakumbuka dada yake na Diamond Esma Platnumz alikuwa na ukaribu wa hali ya juu sana na Aliyah, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona sasa ukaribu ule umeweza kupotea, na dada yake na Diamond ameamua kuweza kuwa moja ya watu ambao wameamua kumkubali Zuchu kwa namna moja au nyingine, baada ya kuona kaka yake ni kweli hasikii wala haoni mbele. Jambo ambalo analijua yeye ni kwamba anampenda kuliko ambavyo watu wanafikiri, lakini pia vile vile hasikilizi maneno ya watu wowote wale, kwa maana ya kwamba yeye anampenda Zuchu kufa kupona. Inaelezwa ndoa yao ipo mbioni, na inaelezwa kwamba dimandi kubwa ya Zuchu ni kwamba anahitaji kuweza kufunga ndoa ili mambo yasiwe mengi sana, kwa sababu kama hivi anakwambia tayari wachawi wamekwisha anza kuingilia penzi lake na yeye hayupo tayari kuweza kuona mambo kama haya yanaendelea. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kila kitu kipo vizuri, kila mtu anatambua nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Aliyah ameweza kuleta na yeye la kwake jambo kutoka moyoni, na tunatambua kabisa kwamba takriban miezi 10 sasa Aliyah hayupo katika kipindi cha Early Fresh, hivyo inaelezwa yupo nyumbani anajisikilizia kuweza kujifungua. Kwa hivyo watu wamekuwa na maoni mbalimbali, wengi wakisema Aliyah, kwa nini usiweze kukubaliana? Kwa sababu mwanaume design fulani kama hakupendi wewe unang'ang'aniza. Hivyo jaribu kuweza kujitathmini, and then ukiona kama utaweza kufiti basi endelea kupambania penzi lako, ili hali kwamba dini inamruhusu nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuoa wake wawili, basi inshallah tukuombee na wewe pia uweze kuolewa, kwa sababu inaonekana mpaka hivi sasa karata ipo kwa Zuchu. Nini maoni yako kwa upande wako? Kwa sababu hili jambo inaonekana ni mtifuano mzito sana, na ikumbukwe Zuchu na Aliyah ni moja ya watu wa marafiki wakubwa sana kuweza kutokea, na inaelezwa Zuchu before hajaweza kujitegemea, Aliyah ndiye aliyekuwa mwenyeji wake na ndiye aliyempokea, na hivyo walikuwa wakiishi pamoja na alikuwa anatambua mahusiano ya Diamond na Aliyah. Kwa hivyo Zuchu aliweza kuovertake gali kwa mbele. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.